Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi almajid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ikiwa tumebakisha masiku machache sana kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba lahu ma lahu min alfadhail wa lahu ma lahu min almakarim wa lahu ma lahu min alkhairati walbarakat, mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi, mwezi ambao kwamba umebeba khairi nyingi, mwezi ambao kwamba watuambia muarrikhun kwamba as-sahaba radhiyallahu anhum wa ardahum, pindi ikiingia Ramadhani kanu yafrahun biqudumi Ramadhan, alikuwa wakifurahi pindi ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja humuona na bashasha, kila mmoja humuona na shangwe. Ni nini? Ni mwezi wa Ramadhani umeingia. Na naam, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa fadla ya Mola na rahma zake watu ni wafurahi. Kwa hiyo jambo lolote zuri kinidhamu ya kibinadamu hufurahiwa jambo kama lile. Sasa na katika mambo mazuri ya kidunia na ya kiukhrawia ni Ramadhan. Kwa hiyo ndiyo maana ikawa salafu na salih yafrahuna biqudumi wa yahzanuna bikhuruji, pindi inapoingia Ramadhani walikifurahi na pindi inapotoka Ramadhani walikihuzunika. Kwa sababu gani? Ulikuwa ni mwezi wa kheri na baraka umetufinika, lakini sahia ushatupita, hatujui kama tutapata tena Ramadhani itakayokuja. Ndiyo maana ikawa wahuzunika masahaba na salafu na salih. Kufurahi ni jambo lipo na si makosa kufurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhan, lakini isiwe ni furaha za kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa wewe furaha yako kwa kuwa Ramadhani yaingia, basi ukamwasi Mola nini? Ramadhani yaingia, hatutopata tena la, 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 la. Ni makosa na ni makosa sana. Lakini kufurahi kwa sampuli yoyote ya kufurahi, kama mutaitana, mufanye hafla, muteze, ni nini? Ni Ramadhani yaingia, si makosa, kwa sababu ni jambo zuri na jambo zuri hufurahiwa pindi likisikilia jambo zuri kama lile. Mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba una khasais ambazo kwamba hazipatikani kwa mwezi mwingine wote ila Ramadhani. Takriban khasais 15 ambazo kwamba zimebebwa na mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ndio wasila wa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa moja ya asbab ambazo kwamba zitakufanya umwogope Mola ni mwezi wa Ramadhan. Mola atuambia, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa angalia, Mola Subhanahu wa Ta'ala aifungamanisha Ramadhani na takwa, la'allakum tattaqun, kwamba mpindi mkifunga mwezi wa Ramadhani ni mutamcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana mtu lawi itamuondokea Ramadhani kisha hana mabadiliko yoyote ya kimiondoko yake ya kimaisha na kwa ya kiakhira na ya kiakhlaki, basi wa Ramadhani yake ilikuwa na kasoro, kwa sababu Mola Subhana atuambia la'allakum tattaqun, pindi mukifunga hii ni Ramadhani mutamcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni moja ya wasila ambayo kwamba itatufanya sisi tumwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhan ambao kwamba ulama watuambia katika kuifasiri kulu washrabu Hanian bima aslaftum fil ayami khaliya. Baadhi ya ulama watuambia haya ni malipo ambayo kwamba watakayolipwa as-sawamuna, waliofunga. Kulu, kuleni, washrabu, kunyweni, bima aslaftum fil hanian, kwa kufurahi na kustarehe, bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa yale ambayo kwamba mumeyapitisha kwa masiku ya nyuma. Bimaana tumeketi na ndaa hatuli, lakini sai Mola Subhanahu yatuambia ndani ya janna, kulu washrabu. Kwa hiyo ni mwezi ambao kwamba pengine weza kuonekana ni mwezi wa kuketi na ndaa, ni mwezi wa dhiki, lakini kumbe hatujui, tumeiangalia shilingi upande mmoja tu, kumbe ni mwezi ambao kwamba una kheri nyingi na una faida nyingi kwa kila Muislamu ambaye kwamba atafunga. Faida ya kiakhlaq, faida ya kiuchamungu na faida ya kuwafahamu wasiojiweza, na mengi ambayo kwamba yapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa khasais ambazo kwamba zimebeba mwezi wa Ramadhani, ambazo kwamba hakuna kwa mwezi mwingine wowote, kwamba ni tuftahu abwabul janna. Mwezi wa Ramadhani milango ya pepo iko wazi. Kuambiwa milango ya pepo iko wazi, bimaana ni wewe tu uingie ama usiingie. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, hadha shahru Ramadhan jaakum tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabu annar wa tusalsalu fihi shayatin. Mola subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba mwezi wa Ramadhani umewajia, mwezi ambao kwamba tuftahu abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa tughlaqu abwabun nar, na hufungwa milango ya moto, wa tusalsalu fihi shayatin, na mashaitani hutiwa minyororo. Hadithi kama hini au maneno kama haya wengi wetu huyafahamu kwamba mashaitani huwa kuna jela yao wamefungwa, lakini ni bimaana albalaghi, maana ya kibalagha, bimaana mashaitani hawana nguvu ya kumpoteza mwanadamu. Nguvu yao ni chache sana ya kumpoteza nani? Kumpoteza mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yuko ndani ya saumu, mwanadamu yuko saa zote ni swala, saa zote ni Qur'ani. Shetani atapata wapi nafasi ya kumvamia mwanadamu kama yule na kumpoteza? Ndio maana watusalsalu fihi shayatin, huwa mashetani hawana nguvu pindi inapoingia Ramadhani, kwa sababu ulimwengu mzima Waislamu wote wako ndani ya nini? Wako ndani ya saumu. Kwa ni mwezi ambao kwamba tuftahu abwabu aljanna wa tughlaqu abwabu nar, hauna nafasi ya kuingia motoni, bali nafasi yako ni ya kuingia peponi. Ni wewe utake kuingia au usitake kuingia. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba hupatikana katika mwezi wa Ramadhan ni tukaffaru dhunub, madhambi yote husamehewa ya mwaka uliopita. Ukiifunga Ramadhan, man sama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye kwamba ataufunga mwezi wa Ramadhan imanan, kiimani, wahtisaban, na kutarajia thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi ambayo kwamba yametangulia, lakini kwa sharti man sama Ramadhan imanan wahtisaban, kiiman. Wengi wetu leo twafunga ni kwamba tumelazimishwa tufunge. Taban saumu yakubaliwa, lakini kwamba kuna ile iman, wafunga kwa furaha, wahtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndo ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi ambayo kwamba yametangulia, na mambo mengi ambayo kwamba yaonesha jinsi gani mtu akifunga na atakavyoishi na Ramadhani ndio husamehewa madhambi yaliyopita. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Huraira atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-salawatul khams waljum'atu ila aljum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffaratun ma bainahunna idha ijtanaba alkabair. Juma mpaka juma na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffirat ni zenye kusamehe Madhambi ambayo kwamba yaliyopita, ma bainahunna ma lam idha ijtanaba alkabair, pindi mtu akijiepusha na madhambi makubwa, basi ile Ramadhani imepita mpaka Ramadhani ikawa Ramadhani ile umeifunga kisawasawa na Ramadhani hili utaifunga kisawasawa, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, haya madhambi ambayo kwamba umeyafanya hapa katikati, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukusamehea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yapatikana katika mwezi wa Ramadhan ni kwamba umra ambayo kwamba itafanywa katika mwezi wa Ramadhani haifanani na umra ambayo kwamba itafanywa katika miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, umratu fi Ramadhan ta'dilu hajjatun, umra ya Ramadhani hulingana na hija. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia mbawa ya kwenda umra kila mwaka, basi umra huziweka Ramadhan. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba umra ya Ramadhani ta'dilu hijjatan, yalingana na hija mtu kuhiji pindi mtu akifanya umra katika mwezi wa Ramadhan. Mambo ambayo kwamba hupatikana katika mwezi wa Ramadhan ni kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kuna usiku ambao kwamba haulingani na usiku mwingine wowote, haulingani na usiku mwingine wowote. Mola atuambia inna anzalnahu fi lailati alqadr, Lailatul Qadri khairun wama adraka ma lailatul qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr, usiku wa qadri wa cheo, khairun min alfi shahr, ni mbora kushinda miezi 1000. Ni usiku ambao kwamba uko ndani ya Ramadhani na haupatikani katika masiku mengine yoyote isipokuwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwamba tunatakiwa tuipatilize, na Lailatul Qadri maudhui yake ni mapana. Wetosheka tu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura nzima, Suratul Qadr. Sababu nini? Sababu ya hunu usiku wa Lailatul Qadr. Kwa ni maudhui mbali ya kuonesha fadhila ya usiku kama hunu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia kwamba usiku hunu pindi mtu akifanya ibada ndani ya usiku kama hunu, basi ni khairun min alfi shahr, huhesabiwa ibada kama ile ameifanya kwa muda wa miezi 1000. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea salatu qiyamul layl ambazo kwamba zapatikana katika mwezi wa Ramadhani, si sawa na miezi mingine. Swala ya tarawehe ni swala ambayo kwamba maalum imewekwa katika mwezi wa Ramadhani, walaha ma laha min alfadhail walaha ma laha min alkhairat. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Mola Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuwekea hasa kwa kukaa i'tikaf katika al-ashru al-awakhir. Kila kumi la mwisho la Ramadhani ni mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kukaa i'tikafu ndani ya msikiti, hatoki ndani ya msikiti. Na zimekuja iddatu ahadith kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka akitaka kutana nywele huingiza kichwa chake katika dirisha la Sayyida Aisha, Sayyida Aisha akamtana nywele Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuonesha kwamba Mtume alikuwa mwezi siku 10 za mwisho za Ramadhani alikijifungia msikiti, yuko msikitini hatoki. Ikawa ule mwaka ambao kwamba atakufa Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa i'tikaf katika al-ashru thani wal akhir, kumi la pili na kumi la mwisho Mtume akakaa i'tikaf. Na hadithi kadha wa kadha zilokuja kwamba kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadhan hatta tawaffahu Allah thumma atakafa azwajuhu min ba'di. Mtume alikuwa akikaa i'tikafu kumi la mwisho, alipokufa ikawa wake zake nao hukaa i'tikafu katika kumi la mwisho la Ramadhan. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yapatikana katika mwezi wa Ramadhan Na ambapo kwamba ni hasa kwa mwezi wa Ramadhani ni masala ya ukarimu, utoaji. Utoaji ambao kwamba utakuwepo katika Ramadhani haufanani na kutoa katika miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zatuambia kwamba kana ajwada nnas, Mtume alikuwa ni mkarimu zaidi wa watu, lakini ukarimu wake wazidi pindi inapoingia Ramadhani. Ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wazidi pindi inapoingia nini? Inapoingia Ramadhan. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na darasa hasa na Jibrili kuisoma Qur'an. Alikuwa Jibrili kila Ramadhani akija wakiketi na Mtume wakiitoalia Qur'ani, mpaka ikawa ule siku ambao kwamba Mtume atakufa, ikawa sasa ikawa wakaisoma mara mbili Qur'an, wakaisoma wakaimaliza, wakairudia tena Qur'an. Alhasil ni mwezi ambao kwamba una mambo mingi sana ambayo kwamba hayapatikani katika miezi mingine. Ni mwezi ambao kwamba utatujenga kiakhlaq, ni mwezi ambao kwamba utatujenga kisubra, ni mwezi ambao kwamba utatujenga kwa ukarimu, ni mwezi ambao kwamba utatujenga na kuzifunga shahwa zetu na mambo ambayo kwamba hayafai. Lakini haya hayapatikani isipokuwa kwa yule ambaye kwamba sama Ramadhana imanan wahtisaban, atakaifunga Ramadhani kiiman na kutarajia thawabu, na akiamini kwamba hii ni Ramadhani iwe ndiyo utengenezo wa maisha yangu katika mabaina Ramadhan wa Ramadhan. Mola tuwafikie, atujalie ni wenye kuidiriki Ramadhani, kisha atujalie iwe ni wenye kusamehewa na wenye kukubaliwa Ramadhani yetu na saumu zetu zote. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.